Pole sana kwa matokeo ambayo umeyapata leo.
Nipe hongera kwanza, usinipe pole.
Pole kwa mmefungwa leo.
Sisi tumetanguliwa mchezo kwenye ligi.
Imeonekana kuto kucheza vizuri kwenye kipindi cha kwanza kwa upande wa Ihefu, lakini nyie Yanga imeonekana kuwa bora sana kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Wengi wao mashabiki wa Yanga ni kama vile wanatupa lawama kwa kocha Gamondi, kwa maana kwamba kikosi ambacho alichokianzisha leo kimekuwa kikosi dhaifu. Kwa upande wako wewe, labda hili umelionaje?
Yaani sisi hatuwezi kumlaumu Gamondi, mpira ni mchezo wa makosa, tumekosea, tumeadhibiwa. Tumempigia makofi, tunajipanga. Hata mwaka jana alitufunga. Kuna watu wanashangilia leo, sisi tunashangilia mwisho. Kwa hiyo leo Ihefu mwaka jana alitufunga, sisi tukafunga mwisho tukawa mabingwa. Na hata sasa hivi sisi tupo kwenye mbinu za ubingwa. Kwa hiyo hatuwezi kulaumu na tumpi lawama mtu yoyote. Hii ya leo imeisha, tunaanza mengine.
Kwanza kwa Stephane Aziz Ki benchi, Aucho Doctor pamoja na Maxi Nzengeli pia imeonekana kama vile Yanga kutokuwa bora sana katika eneo la ushambuliaji. Wengi wa mashabiki wa Yanga kama vile wametoa lawama kwa upande huo. Wewe unaona pale mbele kulikuwa hakuna mfungaji ambaye typical namba 9 yule hasilia. Kwa hiyo hili kuwa sio tatizo kwa upande wenu?
Hilo sio tatizo, tushamtoa hadi TP Mazembe, Aziz Ki yuko nje. Tushatoa na watu kibao, Aziz Ki yupo nje. Sisi muendeleo wetu ile timu sio kikundi cha wauni. Wauni ndio asipokuwa fulani watalalamika. Ila Young Africa hata wewe utambua kaa pale utafanya vizuri. Ikiwa leo umeharibu ni siku mbaya ya kazi, kama leo sisi Yanga ni siku mbaya, tumejiwekea mashabiki wa Yanga ni siku mbaya ya kazi. Ndio ipo hivyo.
Leni Shaban Kisu ni mchezo wa pili, mchezo wa msimu uliopita 2021-2022 anaonekana anakufunga mara kwa mara. Chanzi Lafia hilo halina goli la Pacome Zouzoua imeonekana ni bonge moja la goli kipindi ambacho sema
Sisi ndo watu wa kufungaga magoli bora. Hata Sopo anamfungaga Diarra lakini inakuwa pata bure. Sisi tukishinda tunakuwa tuna kitu. Kwa hiyo sisi tunajiwekea, sisi ndo machampion wa ligi hii. Sijui ushanielewa. Maana hata kuna mtoto ananiambia Kibu sijui mkandaji, hata sisi tutamweka Faisali, tutamweka Aziz Ki, tutamweka na Zadi Mauya. Ushanielewa hapo? Katika wakandaji sisi tuna wakandaji watatu. Ila kwa sababu watoto wadogo hawana pa kushikilia ndo wanang'ania Kibu Kibu. Sisi tushakanda na Faisali, tumekanda na Aziz Ki, tumekanda na Zawadi Mauya. Alafu sisi tukikanda tunakuwa tuna faida. Sisi tukande alafu tukawa tunalegalega tu. Kwa hiyo sisi hata mwaka jana Ihefu ametufunga na sisi tukawa machampion wa ligi. Na hata hii Ihefu ametangulia, sisi tutakuwa bado machampion.
Tunaiona wapi Yanga msimu huu wa 2023-24? Nyie mashabiki wa Yanga mnaiona ile run kwenda kutetea ubingwa wenu?
Tatizo letu tushaligundua kabla ya msimu, tuna mechi tatu kama tuna shida seka na wapo maseka kama wawili hatari wanakuja. Kwa hiyo tiba itaendelea kwa watu. Kwa hiyo watu walio maumivu walipika pilau kwa ajili ya Mayele Mtongani. Sasa hivi tutawekea biliani kwa wao wanaokuja sasa hivi. Kwa sababu Yanga ndio timu yenye viongozi vijana kama sisi unatuona. Hatuna vibabu kama brother nikimuita huyu hapo wa Simba. Sisi Yanga tuna viongozi vijana. Engineer Hersi, rais wa Yanga, anafanya mazoezi na kina Pacome Zouzoua. Mwenyewe anaelewa tatizo liko wapi na ashakwambia nimejua timu yetu shida ni striker. Tunasubiri tu dirisha lifunguliwe, striker yoyote wa gharama atakuja. Sio shida zetu, hiyo tumemaliza. Alafu jana na leo ndio timu kubwa zote zimefungwa. Manchester imefungwa, Arsenal imefungwa. Kwa hiyo na leo Yanga imefungwa, sisi tumemaliza, tuna shaka.
Mwananchi, kwa hiki ambacho kimetokea leo, kuna baadhi ya wananchi wenzako wameanza kupata wasiwasi. Wameanza kupata ama bwana nini hiyo? Omjo sogea njoo kwenye kamera. Hii nini?
Huyu si ndo babu yetu wa Simba, nakwambia Simba.
Hii nini unampa?
Hii jamaa inamuonyesha kwamba kesho akae tu angalie ile mechi itakayochezwa kesho ndio itakayokuwa kama hiyo.
Hii ndo timu imeingia hatua makundi bila kushinda mechi yoyote. Kwa hiyo timu ya wauni.
Sasa bwana mbona umemletea hii?
Kwanza hiyo ujue bro.
Hii jamaa
Yani kaniletea niwaambie na watoto ujue hapa kuna watoto wanatuona. Hii ndo timu imeingia hatua makundi bila, ila tulichogundua kwa sababu wiki ya mwana ile Simba Day ilishinda goli 2. Kwa hiyo na ile mechi ya juzi ilifuata 3. Kwa hiyo aggregate 3 5-3. Simba imeshinda 5.
Bwana sikiliza. Umemletea hii, lakini mtani wako leo amepoteza mchezo.
Ndio. Lete baba.
Hii ya kwangu naondoka nayo.
Amefungwa. Una kitu gani cha kumwambia mtani wako leo kwa kitu ambacho amekutana nacho kule Mbalali Mbeya?
Huyu jamaa kwanza ninachomwambia kitu kimoja, ni swaiba wangu, bila huyu alipo na mimi nipo. Na ndio maana nikaamua kumletea hiki hapa hiki. Hiki kidaa kirangi hiki, rangi nzuri sana. Hata nikienda kulala huwa nalala nacho, yani nakiweka hapa nakisikiliza kama ile ngao ya hisani watu walivyokuwa walivyoichukua kila mchezaji akawa analala nayo yani. Kwa huyu jamaa ninachomshauri kitu kimoja. Asiwe kama wazee wa zamani wahenga wanakuambia mchagua jembe si mkulima.
Ule uwanja ni mzuri na ndio maana tukaweka vipimo vyote wakavitengeneza pale, kila mchezaji anapokuja au kila timu ichezee pale. Nilikaa naye sehemu moja akasema uwanja mgumu, uwanja mbovu, nikasema sasa mchagua jembe si mkulima. Inakuwaje kama alijua kwamba ule uwanja ni mbovu, eh? Angeenda hata na panga au na shoka, akiona visiki visiki basi anachimbua. Umeona? Sasa yeye kaenda na jembe lake kalinoa, lakini kila kikita linapinda, kila kikita linapinda. Waje tu masuala ya kuingia na matokeo uwanjani. Wacheze mpira. Leo yule mchezaji wao anaitwa Zawadi Mawia, kila akipelekwa mpira japo wanamuonaga mzuri, lakini leo kapotea. Bahati mzuri wamelala na viatu na soksi zao.
Yalikuwa anaelezwa mengi kwamba mnyama wewe hauchezi mpira mzuri, Simba msimu huu haipo vizuri. Ulichokutana nacho leo, labda unaweza kumwambia nini mtani wako alichokutana nacho leo?
Kwamba
Kwa anakuambia upo vizuri, timu yako msimu huu haiko vizuri.
lakini haiko vizuri walipo na sisi tupo. Wanayopata matokeo kwenda mbele na sisi tupo, tunaenda tu. Umeona? Sisi timu yetu nasema iko vizuri. Ila tunachoomba tu kikubwa zaidi, tunalia na kocha au bwana kesho akae angalie mbungi inavyochezwa uwanjani. Tunaambiwa kila kitu ajifunze kwetu. Tulipo sisi wao hawapo. Bado wataendelea kuwa underground, wachezaji wa mpira wakubwa maarufu ni sisi. Tunawakaribisha waangalie kesho mpira mzuri.
Bwana, umesikia jamaa anachokwambia?
Mimi nasikia, najua hatua mwisho tabaki yule kocha tufai, ila sisi tumejua leo tumepoteza game. So hatujapoteza ubingwa wetu tunaopambania. Tumepoteza game hata mwaka jana Yefu alitufunga. Si unaelewa bro? Kwa hiyo sisi tupo naye. Nasikia huku nyuma unajua wanasila wapo wengi ujue. Unajua na sisi tunasumbua watu.
Lakini wanakwambia mji umepoa sasa hivi.
Mji una furaha.
Mliwasakama sana.
Wewe umeona mimi nimechomekea, mji umepoa. Subiri kesho dakika 90 ziishe utasikia. Wanaweza hata wakashinda 5. Lakini wao wenyewe wanatamani wacheze kama sisi. Ujue mkubwa, ujue umeona hizi ndevu hizi? Haziuzi Kariakoo na wewe angekuwa nazo. Ila zinapoa mtu mwenye hekima. Sijui unanielewa bro? Japo braza yangu utamkuta atazeka Kalo Batinho. Alafu sisi tunaona kocha wetu ana miaka 70 lakini bado yake yupo kwenye timu yenye furaha. Hapo wenyewe tunaenda mazoezini kusapotiana, mechi ijayo wataona. Hiyo imeisha.
Mtani wako anacheza kesho.
Nipo pamoja naye ndo wanangu.
Kesho akishinda tu amekuzidi. Anaongoza ligi kwa alama 2 juu.
Yaani huyu tulishakwambia kama yani baskeli ya kunolea visu si unajua ile lakini uko hapo hapo. Atakaa pale lakini juu hakujui.
Wanakuambia mpira huo huo ambao nyewe mnawasema nao ndio huo huo watakwenda kuchukulia ubingwa msimu.
Lakini wewe mwenyewe ushangai hata wamepita makundi bado wanalia, alafu sisi tunafurahia. Wewe hilo jiulizi bro. Tumetolewa, wameshinda makundi wamepita, lakini wao wanalia na kila siku wametuchukulia kombe Tanga. Tuliochukuliwa kombe bado kidedea, lakini waliochukua kombe bado unasikia sisi kocha tufai. Wewe unasikia sisi tuna alama hizo. Sisi da Young Africa daima mbele, tunapambania ubingwa wetu mwanzo mwisho, hatuna lawama. Leo tumepoteza mchezo, hata mwaka jana F alitufunga 2, lakini sisi tukashangilia mpaka leo mabingwa. Hata wale wenyewe nakwambia kombe lao walikuwa na hadi leo kombe lao wanashangilia Kibu mkandaji. Ila sisi tunakuja na kwenye table yetu na makombe yetu. Kwa hiyo sisi tuna shida Simba wadogo zetu na sisi ndo kaka zao. Alafu kaka umeombiwa hekima. Basi hiyo imeisha.
Bwana, shukrani bwana.
Asante sana.
Wananchi.